Ikiwa leo ni Novemba 22 ya mwaka 2021, kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi imetupilia mbali pingamizi tatu za upande wa utetezi katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu ya kuitaka mahakama hiyo kutopokea kitabu cha kumbukumbu ya mahabusu kama kielelezo cha upande wa jamhuri. Badala yake mahakama hiyo imekubaliana na hoja za upande wa jamhuri na kukipokea kitabu hicho cha kumbukumbu ya mahabusu kama sehemu ya kielelezo. Katika kesi hiyo ya msingi nambari 16 mwaka 2020, katika kesi hiyo nambari 16 mwaka 2021 ambayo inasikilizwa na Jaji Joachim Tiganga, mbali na Mbowe, washtakiwa wengine ni Alfan Bwire, Adam Kasekwa maarufu kama Adamo, pamoja na Mohamed Ling'wenya, ambapo anakabiliwa na tuhuma za ugaidi pamoja na uhujumu uchumi. Uamuzi wa Jaji Tiganga umetolewa leo ambapo ulihusu pingamizi la mawakili wa utetezi katika kesi hiyo, ambapo walipinga kupokewa kwa kitabu hicho cha kumbukumbu za mahabusu Detention Register ama DR cha kituo kikuu cha polisi kati Dar es Salaam cha mwaka 2020 kiwe kama kielelezo cha ushahidi cha upande wa mashtaka. Upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Robert Kidando uliomba mahakama hiyo kupokea kitabu hicho kuwa kielelezo cha ushahidi wake kupitia shahidi wa pili katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi Detective Koplo Ricardo Msemwa. Hata hivyo, jopo la mawakili wa utetezi ambalo limeongozwa na wakili Peter Kibatala waliweza kupinga kitabu hicho kupokewa mahakamani hapo, huku wakitoa hoja tatu juu ya msimamo wao wa kupinga kitabu hicho. Wamedai ya kwamba hakuna amri ya mahakama ya kukiondoa mahakamani kielelezo hicho kwa kuwa kilishapokewa mahakamani katika kesi ndogo iliyohusu uhalali wa maelezo ya mshtakiwa wa pili ambaye ni Adam Kasekwa. Baada ya kutoa uamuzi huo, kesi hiyo iliweza kuendelea kwa shahidi huyo Corporal Detective Msemwa akaendelea kutoa ushahidi wake, ambapo kesi hiyo imeahirishwa hadi hapo Novemba 23 mwaka huu kwa ajili ya kuendelea na ushahidi wa kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi. Uwepo wa kesi hiyo ndogo ndani ya kesi ya msingi unatokana na mapingamizi ya upande wa utetezi wakipinga mahakama hiyo isipokee maelezo ya onyo ya mshtakiwa watatu ambaye ni Mohamed Ling'wenya kwa madai ya kuwa kabla na baada ya maelezo hayo kuchukuliwa, washtakiwa waliteswa na yalichukuliwa nje ya muda, jambo ambalo wanadai kuwa ni kinyume na sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Naitwa Mika Ndaba.